La kwanza ni kuanzishwa kwa jukwaa la kushirikishana uzoefu juu ya elimu ya asili ili makundi ya wafugaji wawindaji wa asili kutoka nchi mbalimbali duniani ikiwepo Tanzania waweze kupata fursa ya kushiriki na kutoa mawazo yao na kushirikisha hiyo knowledge pamoja na serikali au watunga sera waweze kushirikishana kwa pamoja na kujadiliana masuala mbalimbali yahusianayo na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile namna bora ambayo sisi kama makundi ya jamii ya wafugaji wawindaji wa asili tunavyotunza mazingira yetu, tunavyotunza ardhi yetu, vyanzo vya maji na uoto wa asili kwa ujumla, kwamba zile sera zinavyotungwa katika ngazi mbalimbali ya kimataifa na kitaifa, basi pawepo na ushirikishwaji wa kutosha ili sisi tuweze kutoa mawazo yetu na tutoe elimu yetu ya asili, namna ambavyo tunatunza uoto wetu wa asili toka enzi za mababu mpaka sasa. Elimu hiyo mpaka sasa bado tunayo. Kwa hiyo tunafurahi kusema kwamba vita ambayo tumekuwa tukipigana kwa kipindi kirefu karibia miaka 23 sasa, kilio cha wafugaji na wawindaji wa asili imesikika. Azimio lingine la pili ni kwamba kuanzishwe jukwaa lingine la pili linaloitwa Warsaw Mechanism on Loss and Damage, yani kwamba inapotokea haya madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi iweze vile vile kuwepo jukwaa la kutoa taarifa kwamba watu wasihamishwe katika maeneo bila kupewa fidia. Kwa mfano maporomoko kwa mfano yaliyotokea tuseme kwa mfano maeneo ya Same. Sasa inapotokea vitu kama hivyo, Umoja wa Mataifa pamoja na serikali zetu ione namna, hata kama ni kuondoa watu katika yale maeneo, lakini ihakikishe kwamba inawafidia watu inapeleka katika maeneo mengine ambayo ni salama, sio tu kuwaondoa. Lakini vile vile inapotokea kwamba kuna matishio ya maeneo ambayo pengine yanaonekana kwamba kuna athari yanayoweza kutokea yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi, basi watu vile vile waweze wasiondolewe tu kwa nguvu, lakini vile vile waweze kuelimishwa na vile vile waweze kupewa nafasi ya wao kuona kwamba pengine wapi ambapo panawafaa. Kwa hiyo hiyo ni upande wa fidia. Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 5 mambo haya mawili yanakwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ukiukwaji wa haki za binadamu inaweza kufanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lazima watu waelimishwe vya kutosha. Jambo lingine la tatu ni kuhusiana na mfuko ule wa kijani unaitwa Green Climate Fund, mfuko wa fedha ya kijani. Sisi kama jamii ya wafugaji na wawindaji wa asili hatukuwa mle katika ile framework ya huo mfuko wa fedha ya kijani. Kwa hiyo kwa sasa tumepambana vya kutosha, karibia wakati mwingi sana, karibia miaka 5. Sasa na yenyewe imefika mahali ikaonekana vile vile kwamba kuna haja ya kutengeneza sera, policy ya mfuko wa kijani kwa ajili ya kusaidia jamii ya wawindaji na wafugaji wa asili katika nchi zetu ikiwepo Tanzania. Kwa hiyo hiyo sera vile vile iko kwenye hatua za kukamilika. Hilo vile vile ni azimio lingine ambalo limepitishwa kule kwamba sera iwepo ambayo itatunufaisha sisi tuweze kupata fedha kwa urahisi, maana hatuwezi kuingia kwenye ushindani katika pool moja. Ni lazima itengenezwe utaratibu ambao itatuwezesha sisi tuweze kuaccess au tuweze kupata hizo fedha bila kuwa na vikwazo. Lakini mwisho kabisa tumeendelea vile vile tulipigania swala zima la kitu kinaitwa Adaptation Fund. Fedha ambayo itatusaidia kuendana na haya madhara ambayo tunayaona leo, ukame wa muda mrefu, kukauka kwa vyanzo vya maji. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kuchimba mabwawa, tunahitaji fedha kwa ajili ya kupata maji, na vile vile tunahitaji fedha kwa ajili ya kukabiliana na haya madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Nafurahi kusema kwamba nchi zinazoendelea ikiwepo Tanzania wameendelea kusukuma hilo, na kwa pamoja sisi pia makundi ambayo ni mashirika yasiyokuwa ya serikali tumeendelea kusukuma hiyo, na hiyo matokeo ni kwamba fedha zimetengwa za kutosha kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya ni kusukuma upatikanaji wa hizo fedha inapokuja katika nchi kama Tanzania, tusukume ili tuweze kupata hizo fedha. Kwa hiyo hayo kwa ufupi tu ni mambo ambayo tuliweza kusukuma tulipokuwa huko mkutano Wa nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zinajadili juu ya swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maelezo zaidi juu ya yaliyojiri katika mkutano huo na mambo mengine yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ama jitihada mbalimbali katika nchi yetu na kimataifa, waweza vile vile kutembelea website yetu ni www.pingosforum.or.tz.